Familia nyingi huwa zina siri kubwa sana, hasa upande wa watoto. Tumeshasikia stori nyingi, unakuta baba analea mtoto ambaye sio kwake bila yeye kujua, au baba ana watoto nje ya ndoa na mama afahamu, au mama kuwapangisha watoto nyumba kisha kaolewa na mwanaume mwingine na kumwambia kuwa yeye bado hajazaa. Hizi stori kama hujai kukutana nazo, kuzisikia ama kujionea, basi wewe hii sayari sio kwako, inabidi tukupeleke Jupiter kabisa. Kutokea China, mama mmoja ameweza kuiruhusu ndoa ifanyike kati ya mtoto wake wa kiume na mtoto wake wa kike aliyemtelekeza miaka 20 iliyopita. Mama huyu aligundua kuwa mtoto wa kike, bibi harusi ama mwinga mtarajiwa, ni mtoto wake wa kumzaa baada ya kuiona alama kwenye mkono aliyokuwa akijua aliyomwacha nayo alipomtelekeza mtoto huyo kwenye barabara wakati akiwa mdogo. Hilo liliweza kutokea wakati ya sherehe na harusi ikiendelea, na Oriental Daily wanaripoti kuwa baada ya mama huyu kugundua ndoa inayofungwa na mwanaye, yani bwana harusi mwinga ni mtoto wake, ikabidi aulize wazazi wa mtoto wa kike kama mtoto huyo aliweza kumfanyia adoption, yani familia kupewa mamlaka ya kisheria kumiliki mtoto kimalezi baada ya mtoto huyo kushindwa kupewa malezi na wazazi, aidha kwa ugumu wa maisha, vifo au kutelekezwa. Na hapo familia ya mtoto wa kike wakapigwa na butwaa, kwani tangu amwokote mtoto huyo hakuwahi kumwambia kama wao sio wazazi wa damu wa mtoto huyo wa kike. Sasa mara baada ya bibi harusi aliposikia habari hizo, hapo hapo ukumbini akaanza kuangua kilio, tena kilio cha furaha, baada ya kuwaza kuwa ndoa ndo basi tena, kwani alikuwa akifunga ndoa na kaka yake, lakini kubwa ni kukutana mama yake mzazi, na alisema kuwa amekuwa na furaha zaidi ya kukutana mama yake kuliko furaha aliyokuwa nao ya kufunga ndoa. Baada ya hilo, mama watoto sasa akatangaza kuwa inabidi harusi ifanyike, kwani hata mtoto huyo wa kiume ambaye ndo bwana harusi sio mtoto wake wa kumzaa, bali alimuadopti baada ya kumtafuta mtoto wake huyo wa kike kwa muda mrefu bila mafanikio. Hivyo hakuna undugu wowote kati ya bibi harusi na bwana harusi, hivyo ndoa ikafungwa. Hiyo ni kutokea China.